Nyoko kujifanya kote huko kumleta Tanasha, mtu mzima ovyo, aibu yao aibu ya Zuchu. Hayo ni baadhi ya maneno ya mashabiki huko kwenye komenti wakimchamba vikali Mama Dangote kwa kitendo ambacho alichokifanya sio kizuri, cha kumpelekesha mtoto wake kama gari bovu na kumchagulia wanawake. Jambo hili limeweza kuwa ni jambo kubwa sana ku trending katika mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuweza kumjia juu Mama Dangote kwa kile ambacho amekifanya na hatimaye kuweza kuumbuka vibaya kupitia baadhi ya video ambazo ziliweza kuvunja jana usiku huko Iringa, Zuchu akionyesha wanamke wake, jasiri mkubwa alionao huyu mtoto wa Kizanzibari kumfanyia surprise ya keki mpenzi wake Diamond Platnumz, licha ya yale yote ambayo yaliweza kuendelea kipindi cha nyuma, kuumizwa moyo kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na Mama Dangote, na hatimaye Mama Dangote kuweza kumkomoa kwa kumleta Tanasha nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa jana Mama Dangote ameweza kuumbuka vikali, ameumbuka vibaya hapo Iringa katika moja ya steji ambayo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz aliweza kuonyesha mambo hadharani na kuweza kuwaaminisha mashabiki kwamba wao hawajaachana na bado penzi limeendelea kupamba moto, kitendo ambacho kimeendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kumfata Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumchamba vikali kwamba mtu mzima ovyo, kazi kumchagulia wanawake mtoto wake huyo Diamond Platnumz, kitu ambacho sio kizuri akiwa kama mama. Tunafahamu kwamba Tanasha alikuwepo siku mbili tatu zilizopita hapa nyuma, na kitendo hicho kiliweza kufanywa na Mama Dangote kwa ajili ya kuweza kumkomesha Zuchu mtoto wa Kizanzibari, lakini amepiga moyo ponde, ameyashinda na hatimaye ameweza kumwaga mchele kwenye kuku wengi jana usiku huko stejini Iringa katika tamasha Safi Festival. Zuchu aliweza kupanda na keki stejini, aliweza kumfanyia surprise Diamond Platnumz akiimba, huku Zuchu akawa amepanda na keki yake nzuri ambayo aliweza kuipamba kwa maua mazuri na akawa amempatia msanii Diamond Platnumz kuweza kumuonyesha moyo wa upendo, na hatimaye Diamond Platnumz bila ihana akaonyesha kwamba yeye yuko pamoja na Zuchu, akachukua keki ile na kuweza kuiweka mdomoni na akamlisha kupitia mdomo wake, huku akimpiga mate ya nguvu hapo stejini Iringa usiku huo wa tamasha la Wasafi Festival. Mama Dangote ameweza kukumbuka vibaya sana aibu alionayo kwa sasa kiukweli, roho inamuuma kwa yale aliyoyafanya kwa Zuchu kuweza kumkomoa, na hatimaye ameweza kuumbuka vibaya usiku wa jana, Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kufanya yao kuonyesha kwamba wao bado ni wapenzi. Mtoto wa Kizanzibari hapo chiki alivyotulia, akipewa mate ya nguvu akiwa amelishwa keki ya birthday ambayo aliweza kumwandalia mpenzi wake huyo Diamond Platnumz bila ihana mbele ya steji kuweza kuwaumbua wambea wote na mashankumpe ambao hawapendi kuliona hili penzi likiendelea kupamba moto. Namna gani Zuchu alivyotulia hapo, huku akiwa anajinadi mbele ya steji kwamba yeye ndiye mwanamke mahili ambaye ameweza kuteka moyo wa Diamond Platnumz kisawasawa. Bwana, yani hatari sana huyu mtoto wa Kizanzibari, penzi lake limeendelea kupamba moto, limerudi kama mwanzo, ndo kwanza picha linaanza, hakuna tena mbambamba. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana.